Ni moja kati ya movie kali sana ambazo unatakiwa uzifuatilie mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama wewe ni mtoto wa kiume au wa kike pia una tabia kama hizi kwa mzazi wako, inabidi uziache mara moja, zinakera kinoma. So mimi naitwa Lil CK, make sure umesubscribe hapo kama hujasubscribe. Tunaanza movie yetu kama hivi. So kulikuwa na wapenzi wawili, mmoja anaitwa Allen wa kiume na huyu wa kike anaitwa Naomi. Walikuwa wanaishi Marekani na wamekuja Nigeria, na lengo la kuja Nigeria ni Allen anataka kumuoa huyu binti kwa miezi 2 ya mbele inayokuja. So alikuja kumtambulisha kwa mama yake, japo anamfahamu lakini wakae waweze kuzoeana na wapange mipango ya harusi. So amekuja hapa, mamake alikuwa anaongea na simu, Allen anatokea na Naomi wametokea USA. So mamake akakata simu akasema, mwanangu umekuja jamani, akamkumbatia pale, wakawa wanafurahi sana kiasi cha kwamba mpaka mgeni mwenyewe walikuwa wamemwacha amesimama mwenyewe. So mama na mtoto wakaanza kuongea mambo mengi sana, wakasahau I mean, kama kuna mgeni. So Allen akasema jamani, okay baby, huyu hapa ni mama yangu. Mama yake akasema njoo njoo nikukumbatie binti yangu, akamkumbatia pale, wakaendelea kupiga story wao kiasi kwamba mpaka wakataka kuondoka akamsahau mgeni. So akarudi, oh, okay jamani, inabidi umpeleke chumbani huyu aende kujisafisha, lakini pia mje tuweze tuandae chakula tuweze kula. Lakini kitu kilichomshangaza Naomi ni kwamba mama pamoja na mtoto walivyokutana mpaka wakapeana mabusu ya mdomoni. Hichi ni kitu akawa anajiuliza sasa, hii inakuwaje hii? So Allen akamchukua bibi yake akataka kuondoka, mamake akampiga makalio. He? Basi unaambiwa Naomi akabaki kushangaa tena, huyu mama anafanya kitu gani? So wakawa wameenda chumbani Allen pamoja na Naomi. Allen akawa ameenda ameoga pale, akasema ngoja nikapake mafuta. He, Naomi akasema unapaka mafuta wapi na hapa ndo chumbani kwako? Akasema natumia lotion moja na mama. Umeona? Naomi akabaki kushangaa, unatumia lotion moja na mama, kwa hiyo unaenda kuchukua lotion kwa mamako unapakia huko huko? Akasema anaenda kunipaka yeye. So hichi ni kitu ambacho Naomi akaona hapana, huyu ananidanganya. Hem, ngoja nikashuhudie mwenyewe. Kweli anaingia chumbani kwa kina I mean, kwa mamake na Allen, anamkuta Allen anapakwa mafuta na mama yake. Na jamaa yuko comfortable kabisa, anaendelea kumwambia mama hapo, unanipakaga vizuri sana mafuta. Umeona? Hichi ni kitu ambacho Naomi kikamshangaza. Mamake na Allen akasema, hey, umekuja binti yangu? Akasema, no no no, nimekosea njia, samahani. Akaondoka zake. Alikuwa anataka kuja kushuhudia tu kwamba ni kweli alichokiongea Allen ni ukweli. Wamefika wakati wa kula pale, wakawa wanakula. Imagine Allen pamoja na mama yake wamekaa karibu sana kiasi kwamba mpaka Naomi amekaa distance ya mbali, unaweza kusema ni mtu ambaye yupo kwenye hii familia. So kitu ambacho kilikuwa kinamchosha zaidi Naomi ni kwamba alikuwa anaona Allen pamoja na mama yake wanalishana pale, yani kama vile ni wapenzi, yani yeye ni kama vile ndo mzazi, afu anawaangalia wapenzi wawili wananyweshana mpaka vinywaji, anajiuliza hii nyumba iko vipi? Ni mbona kama sielewi. So akaenda chumbani akawa anajiuliza nimeingia kwenye mess gani? Jamaa ameingia chumbani hapo, ikabidi Naomi amuulize akasema, hivi wewe umenitoa kwetu, umenifanya nifunge biashara zangu, umenifanya niache familia yangu, umenifanya niache kila kitu, nije huku Nigeria kwa ajili ya kumuona mama yako na tuweze ku arrange mambo ya ndoa, lakini umekuja kunidhalilisha kweli. Allen unanifanyia hivi? Allen akasema kwa nini? Akasema ni umekosa sehemu ya kuweza kunipeleka sehemu yoyote, hata hotelini hata wapi, umeamua kuja kunileta kwenye nyumba ya sugar mami wako. Umeona? So Allen akawa anashangaa sugar mami gani tena? Akasema kwa nini si ungeniambia mapema tu, mbona umenidharau kiasi hichi hapa? Allen akasema sijakuelewa bado. Akasema kwa nini umekuja kunileta kwenye nyumba ya sugar mami wako? We mnafanya vitu kimahaba, mimi naona. Kwa nini unani disrespect kama hivi? Allen akasema hamna, unamzungumzia mamangu mzazi, mbona unanivunjia heshima? Yule ni mamangu mzazi. Akasema no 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 no, no. Huyu sio mama yako mzazi, kwa sababu kama angekuwa ni mama yako mzazi usingekuwa unafanya naye mambo. Jamaa akawa anacheka tu, anasema unaongea nini baby, yule ni mama yangu. Basi unaambia Naomi akawa amechoka zaidi na kumwambia Allen kwamba kama unanifanyia hivi makusudi, naomba usikuniambia, mimi naweza niondoke, I mean, niondoke zangu nirudi nilipotoka. Allen akasema sikiliza, mama yangu mimi ni mtu ambaye ananipenda sana, mimi nampenda sana. Kwa hiyo mambo tunayoyafanya inawezekana mtu mwingine anaweza kaona kama ni tofauti, lakini huyu ni mama yangu na tunashare tu upendo. So hichi ni kitu ambacho Naomi kazidi kumkera na akasema kwamba kama ni upendo inabidi ustop, kwa sababu mimi unaniudhi sana na nitaondoka kwa hichi kitendo. Akawa amechukia, akawa na mimi amechukua mabegi yake na anataka kuondoka kwa sababu jamaa inaonekana kama hajamuelewa. Mamake na Allen akamuona akasema mbona una mabegi tena unaenda wapi? Basi Naomi akasema jiulize wewe na mwanao wapumbavu wakubwa, kwa sababu mnafanya vitu ambavyo kama sio vile watu wazima. Wewe ni mama kweli mzazi? Wewe ni vipi? Basi unaambiwa Allen alivyomsikia Naomi anaongea vile akasema wewe usimwambie mamangu, usimuongeleshe mamangu kiasi hicho hapo. Umeona? So mamake na Allen akasema kuna nini kinaendelea? Akasema sikiliza mama, kama wewe anaku disrespect na hataki wewe, I mean uonyeshe mapenzi kwangu, naomba yeye ndo aweze kuondoka. So hichi ni kitu ambacho Naomi akazidi kushangaa kwamba unanifukuza mimi kwa sababu ya huyu sugar mami wako. Jamaa akasema nishakwambia huyu sio sugar mami wangu, huyu ni mama yangu, naomba uondoke. Umeona? So hichi ni kitu ambacho ikabidi tu Naomi aweze kubolt taxi hapo ili iweze kumchukua na kumpeleka airport. So jamaa wa taxi amefika hapo akasema vipi unaelekea wapi? Akasema wewe tuingie nitakuonyesha napoelekea. Wameingia kwenye gari hapo, jamaa anatembesha sana. Naomi analia nyuma ya siti. So huyu dereva taxi akawa anajiuliza, huyu dada anaenda wapi? Mbona sana analia muda wote? Akasema madam, samahani, umekuwa ukilia muda mrefu, unaelekea wapi? Basi Naomi akasema wewe endelea tu kwenda mbele, nitakwambia naenda wapi. Huku nyumbani anakuja kuona mamake na Allen anamuuliza Allen, kwa nini ameondoka yule binti? Akasema mama, Mimi sielewi kwa sababu anasema eti anavyoona mapenzi ambayo unanionyesha mimi naonyesha kwako pia, eti yeye inamkera, umeona? So mamake akasema hamna, inabidi ukamtafutie huyu binti kwa sababu ametoka mbali kwa sababu yako. Jamaa ikabidi aondoke aende kumtafuta Naomi. Basi huku kwenye taxi Naomi anaulizwa unaenda wapi? Naomi hataki kusema, anasema tu wewe nenda mbele, mimi nitakulipa pesa ambayo unahitaji. Basi dereva taxi akasimamisha akasema no, siwezi nikaenda mbali na hapa kwa sababu tumeshatembea muda mrefu sana, afu niambie unaelekea wapi? Wewe niambie straight unaenda wapi, mimi nikupeleke. Naomi akasema kwamba shida yako ni nini wewe? Akasema ah, wewe huoni kwamba jioni imefika? Umeona? So Naomi akasema kama hutaki kunipeleka zaidi mbele ya hapa, basi turudi nilipotoka, nirudishe nilipotoka. Ah, dereva taxi akasema jamani, hivi ni haki kweli? Umenitoa huko tulipotoka afu unasema sasa mimi nikurudishe. Naomi akasema kwani wewe shida yako si pesa, unataka pesa? Basi nirudishe tulipotoka, mimi nitakupatia pesa yako. Unaona jamaa ikabidi naye aingie mtaani aweze kumtafuta Naomi ameelekea wapi. Unaambiwa mpaka usiku umefika. So Naomi ikabidi arudishwe kwenye ile ile nyumba aliyotoka na yule dereva taxi. Amefika hapa akawa ameshuka, akasema samahani, mimi na dola tu, inabidi nikupatie dola utaenda kuchange. Jamaa akasema hey, madam, mimi nataka naira. Mi dola sihitaji dola. Ah, Naomi akasema mimi nimetokea Marekani na sina pesa nyingine zaidi ya hizi dola. So nakupa pesa ambayo hata ni kubwa kuliko hata nauli ambayo nimepanda. Utaenda kuchange mwenyewe. Huyu dereva taxi inaonekana ni Mswahili sana. Akasema ah, mimi sitaki, mimi nataka pesa yangu. Yaani ukitaka tuanzishe beef. Naomi ikabidi aendelee yani hapo kumlazimisha jamaa achukue hiyo dola, lakini jamaa akawa anakataa. Sasa mpaka kichwa kaanza kumuuma, akasema hivi hii nchi Nigeria iko vipi? Mimi ndo maana niliondoka. Yani mbona kila kitu kipo, yani kila mtu ni complicated eh? Nimetoka kuumiza kichwa na wewe unataka tena uniumiza kichwa. Sasa kinachokufanya ukatae dola na dola ni kubwa kuliko naira ni nini? Jamaa akasema kwamba mimi nataka tu naira yangu, mimi madola yenu siyataki mama, nipe tu naira yangu niondoke. Umeona? So hichi ni kitu ambacho mamake na Allen akasikia hizi kelele. So akatoka nje hapo akamuuliza dereva taxi kuna nini? Basi dereva taxi akasema mama, sikiliza, naomba unisaidie hichi kitu. Huyu dada nimemtoa hapa, nimempeleka sehemu na nimeweza kumrudisha hapa nilipomtoa. Sasa hivi anasema ananipa dola, mimi nasema nataka naira, yeye anasema analazimisha nipate dola, mimi sitaki hiyo dola. Umeona? Basi mamake na Allen akasema usijali, ni shilingi ngapi? Akamtajia kiasi hapo. Basi mamake akasema nitakupa patia mimi, ngoja nikurushie. Basi Naomi akawa ameingia chumbani pale amekaa, mamake na Allen akamfuata. Umeona? Naomi akasema umefuata nini hapa kwenye hichi chumba wewe mwanamke? Basi mamake na Allen akasema kwamba sikiliza, kwa nini umeondoka? Naomi akasema kwamba unajua nimeondoka kwa sababu gani? Kama ni mwanamke ambaye una akili vizuri, huyu Allen anasema huyu ni mama yake. Mama ambaye anajielewa, mtu mzima, anaweza kumfanyia yale mambo ambayo anamfanyia kijana wake wa kiume. Unambusu kwenye lips mtoto wako wa kiume miaka 32, lakini unampaka mafuta. Kitu kikubwa ni kwamba eti mpaka mnaongea vitu ambavyo wengine mnalishana, mnanyweshana. Hivi wewe ni mama ambaye kweli umemzaa huyu mtoto au mnanichezea mchezo? Wewe ni sugar mami wake. Basi mamake na Allen akaa anashangaa tu, akasema sikiliza binti, yule ni kijana wangu wa kiume, ni mtu ambaye nampenda sana. Sasa hayo mambo unayoongea wewe, mimi naona kama vile una confuse tu. Yule ni mwanangu wa kiume, hakuna kitu chochote ambacho wewe unakihisi kiko sawa. Umeona? So mamake na Allen alikuwa anaongea kiupole tu na akamwambia kwamba inabidi uelewe yule ni mtoto wangu wa kiume, wala hamna chochote ambacho kinaendelea. Naomi akabaki kushangaa, huyu mama anaongea eti huyu mtoto wake wa kiume, jamani hawa wananifanyia kitu gani? So Allen amekuja leo akasema, baada ya kuenda kumtafuta Naomi akasema mama sijampata. Basi mamake na Allen akasema yuko chumbani, nenda kamwangalia. Akasema vipi, mbona kama huna furaha? Akasema no, nenda kaongea na mtu wako. Basi Allen akapanda chumbani kule na kumuongelesha, unaambiwa akawa amepanda kwenye kitanda anataka kulala. Basi Naomi akasema kwamba kwa hiyo umeridhika na kitu ambacho umekifanya, umeona? Jamaa akasema kwamba nimechoka, nataka nilale. Umeona? So Naomi akasema kwamba hivi kweli unaweza kufanya mambo ambayo unayafanya na mama yako? Mbona unanichanganya wewe? Jamaa akasema kwamba nimeshasema nataka kulala. Basi unaambiwa Naomi akawa analazimisha kuongea pale, jamaa naye akaanza kuja juu kwamba wewe nimeshakwambia mimi nataka nipumzike. Kama hutaki mimi kupendwa na mama yangu na mimi kumpenda mama yangu, basi inabidi wewe ndio uweze kuondoka kwa sababu mimi siwezi nikacancel mapenzi na mama yangu. Naomi akasema hapana, mimi sikatai kumpenda mama yako, lakini huu upendo umezidi jamani, mbona mnanionyesha mimi ni mpenzi wako, kumbuka, na niko tayari kuwa mke wako miezi inayofuata. Kwa nini unanifanyia hivi, unaniumiza? Jamaa akasema kwamba itabidi uelewe kama hutaki kukubaliana na mapenzi ya mamangu, mimi nishasema mamangu ni kwanza, umeona, afu mpenzi ndo anafuata. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na hichi kitu. Hichi ni kitu ambacho Naomi akazidi kuchanganyikiwa kwamba da, inawezekanaje huyu jamaa anaongea hichi kitu bila hata aibu. Unaambia sasa leo jamaa wakati anajiandaa kwenda ofisini, Naomi akamwambia kwamba nimeshatafuta nyumba, mimi nataka mimi na wewe tuweze kuhamia kwenye hiyo nyumba. Jamaa akasema kwamba siwezi nikaondoka kwenye nyumba ya mama yangu, na kama tutaondoka basi tutaondoka na mama yangu. Basi Naomi akasema kwamba wewe hivi ukoje? Mimi si natakiwa niwe mke wako miezi inayofuata. Kwa nini unanikatisha kila kitu na ambacho mimi nakiongea? Jamaa akasema kwamba nishakwambia siwezi nikaondoka bila mamangu, na akawa ameondoka zake.
Naomi akaanza kulia hapo. Sasa jamaa amekuja huku wakati mama yake alikuwa anajiandaa kula hapa, jamaa amenuna, anamwambia mama yake, anamwambia nini? Anasema mama, huyu mwanamke ananiconfuse mamangu. Huyu ni mtu ambaye ananipa stress muda wote. Yaani lengo lake ni mimi na yeye tuweze kutengana. Kwa nini? Kwa nini anafanya hivi? Anataka kuharibu familia yangu au? Ananipa stress. Mama yake anamwambia kwamba usijali bwana, anakupenda sana ndio maana anafanya hivyo. Huku upande wa pili unaambiwa Naomi tena amempigia yule dereva taxi simu na akamwambia kwamba najiandaa hapa, naomba uweze kuja. Jamaa akasema kwamba sitaki madam, kwa sababu jana umenifanyia drama. Basi Naomi akaanza kumlazimisha, naomba uje kunichukua, mimi nitakulipa vizuri tu, leo tutaenda sehemu tuta change pesa, nitakupatia pesa yako, naomba uje. Basi akawa amelia hapo. Ikabidi kabla ya kuondoka aende jikoni kule amuulize yule mdada wa kazi, akamuuliza hivi, kwenye nyumba huyu mama yake na Allen wana uhusiano gani? Mbona kama mimi sielewi? Basi unaambiwa mfanyakazi akasema hata mimi madam nilizaniaga hivyo hivyo unavyofikiria, lakini hawa watu ni mama na mtoto tu, lakini wana mapenzi sana. Kwa hiyo usidhani hicho ambacho nakifikiria ni sawa, umeona? Hao ni wazazi tu, lakini mimi nashangaa wanachokifanya. So ikabidi Naomi amuulize mfanyakazi kwamba ushai kuona hapo kwenye tukio lolote labda la kufanya mapenzi? Basi mfanyakazi akasema sijajua unachokiongea. Basi Naomi akasema poa, usijali, akawa ameondoka zake. Naambia kana anajiandaa kwa ajili ya kuweza kuondoka kwa sababu amempigia taxi hapo na anajiuliza ni kwa nini huyu mwanaume anafanya hivi. Umeona? So leo ikabidi atoke kwenye nyumba aweze ku relax huko nje kwa sababu akikaa hapa ndani panampa stress sana. Akati anaondoka unaambiwa mamake na Allen akamuuliza unaenda wapi? Akasema inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini? Nakuachia nyumba yako uweze kukaa na ujitambe na mwanao kwa sababu nikikaa hapa mimi nahisi kama vile kuna uzito tu, naomba niondoke. Basi mamake na Allen akasema mkaa hapa tuweze kuongea mara moja. Basi akakaa. Unaambiwa mamake na Allen akaanza kumweleza huyu binti kwamba huyu Allen ni mwanangu mimi na mapenzi ninayomuonyesha ni ya mama na mtoto. Kwa hiyo wewe usifikirie kitu kingine tofauti. Unaambiwa Naomi akasema kwamba hivi wewe unajisikia unachokiongea? Unaona unachokifanya kwa huyu kijana wako na unasema eti ni mapenzi ya mama na mtoto tu. Hivi unajielewa wewe mwanamke? Inabidi mamake na Allen naye aje juu akasema kwamba wewe unataka uvuruge mapenzi ya Allen na mimi, si ndio? Unataka Allen aanze kupenda wewe zaidi kuliko mimi, si ndio? Mimi ni mama yake. Unajua nimemtoa wapi Allen? Unafahamu yeye ndo amekaa kwenye tumbo langu miezi 9. Unafahamu wakati namkuza Allen mpaka amekuwa mwanaume ambaye leo hii unamwona ni mwanaume aliyekamilika. Unadhani nimepitia mangapi na yeye? So Naomi akasema kwamba wewe ni mama ambaye unaongea kitu ambacho sidhani kama unakifahamu. Inabidi ukae uweze kujifikiria unachokiongea ni sahihi ama sio. Basi mamake na Allen akawa anamshangaa huyu binti anachokiongea. Ikabidi Naomi aondoke, akapanda ile taxi na akapanda kwenye hii taxi ya huyu jamaa na akamwambia kwamba twende mbele, nitakwambia naenda wapi. Basi jamaa kama kawaida yake akawa anatembesha. Baadaye huyu jamaa ikabidi amuulize Naomi kwamba mbona kila siku ukipanda taxi yangu unalia? Unaliaga nini? Naomi ikabidi aweze kumueleza mshikaji, akasema kwamba hivi inawezekanaje mimi nimetoka mbali, nimetoka USA, nimekuja kwa nyumba ya mamake na mpenzi wangu, lakini nimefika pale nashangaa mamake na mpenzi wangu na mpenzi wangu wanaonyesha vitu ambavyo ni kama vile wapenzi. Wao wanasema eti kwamba ni eti ni mapenzi tu ya kawaida, umeona? Umeona, yani ya mapenzi ya mama na mtoto, lakini mimi naona kabisa hivi ni mama gani ambaye anaweza kumkisi mtoto wake mdomoni, umeona? Sasa hichi ni kitu ambacho jamaa mwenyewe akasema pia, mwenyewe siamini kama haya ni mapenzi ya mama na mtoto kwa kweli, kwa sababu mama na mtoto hawezi kufanya hicho kitu, umeona? So ikabidi tu Naomi aendelee kulia hapo na jamaa akamwambia kwamba usijali, mambo yatakuwa sawa. Basi Allen leo ametoka kazini na amekuja nyumbani kwa mama yake straight, akaenda kwenye chumba cha mama yake akamwambia, mama, mbona kama vile huna mood leo, vipi? Nimekutafuta, sio kawaida yako kukaa chumbani. Basi mama yake akasema kwamba Naomi ameondoka, ameniambia maneno ambayo sio mazuri. Amesema eti kwamba mimi na wewe inawezekana ni wapenzi. So hichi ni kitu ambacho kimenifanya pia ni kuazike sana. So ongea na binti yako huyo uweze kumweleza kwamba mimi na yeye ni mama na mtoto. Kwa hiyo anachokiamini yeye aweze kutoa kichwani kwake. Basi jamaa yetu akawa amechukia sana baada ya kuona Naomi ameweza kuongea maneno makali kwa mama yake. So ikabidi leo Naomi alivyorudi tu jamaa akaanza kumtukana. Akasema hivi una akili wewe? Unamwambia mamangu kitu gani? Naomi akasema kwamba umeniuliza kitu gani ambacho yeye aliniuliza kwanza? Jamaa akasema sikiliza nikwambie, sitaki kukuambia kusikiliza kitu chochote. Naomi akasema hapana. Yaani kama ndo hivi mambo yanavyokwenda inabidi tu mimi niondoke. Siwezi tena hii ndoa kwa sababu wewe ni mtu ambaye hujielewi, kwa sababu kijana ambaye anajielewa wa umri wako hawezi kukaa na mama yake kiasi kile pale. Wanafanya mambo mbele ya mpenzi wake afu anasema ni mambo ya kawaida. Mimi ninachokitaka ni wewe uniweze kuniona, ni uweze kunipa nafasi kama mke wako mtarajiwa. Kwa nini unakuwa hivyo? Basi jamaa akafunguka leo akasema kwamba nishakwambia kwamba kama utokubaliana na mapenzi ya mamangu kwangu na mimi mapenzi ninayompa mamangu, basi inabidi tu uweze kuondoka kwa sababu hatuwezi kuwa sawa. Umeona? Basi ikabidi Naomi aendelee kulia hapo kusikia jamaa anachokiongea usiku mzima leo hajalala, akawa analia tu. Umeona? Jamaa ikabidi ambembeleze, amwambie kwamba basi mpenzi wangu samani, usilie. Umeona? Naomi akawa kama vile ameanza kupata faraja ya jamaa kuweza kumbembeleza pale, na jamaa akamwambia kwamba kama nilivyokuambia, kama unataka mimi na wewe tuweze kuendelea, basi inabidi ukubaliane hichi kitu na uzoee, kwa sababu ni mapenzi ya kawaida ya mama na mtoto, kama nilivyokuambia mpenzi wangu, sawa. Basi ikabidi leo Naomi amsikilize Allen kwa sababu anampenda sana Allen. Akamfuata leo mamake na Allen jikoni, akamwambia mama, naweza tukaongea samani? Mamake akamwambia mfanyakazi huyu, hem tupishe tuongee.
Basi ikabidi Naomi amwombe msamaha mama yake na Allen, akamwambia naomba unisamehe na yote niliyokuwa nafikiria mama. Akataka kupiga magoti, mama yake akasema hapana, usipige magoti, mimi nimekusamehe na nimekuelewa, naelewa kitu ambacho nakipitia. Mimi ni mama yake na Allen na hamna chochote ambacho kinaendelea. Umeona? So ikabidi Naomi amkumbatie mama yake na Allen na wakaanza kuwa marafiki. Yani akasema atazoea mambo ambayo anayaona. Leo bwana anakula, unaambiwa Allen anamlisha mama yake, mama yake na Allen pia anamlisha Allen. Unaambiwa hichi ni kitu ambacho Naomi anakiona, lakini anajisikia kichefuchefu sana kuona hao watu wanafanyiana hivi. Unaambiwa mpaka Allen anajifanya kama vile anataka kumlisha Naomi, lakini anapitiliza chakula anampelekea mama yake mdomoni. So hichi ni kitu ambacho kinamkera kinoma, umeona? Lakini kama alivyosema atavumilia, kwa hiyo inabidi tu akaushe. Jamaa yetu leo anafanya mazoezi huku Naomi alikuwa anaenda kufua nguo, akamwambia baby, sijaona boxer zako, nimeona boxer zote ambazo umezivaa sizioni kwenye nani ya uchafu, nataka nikazifue. Jamaa akasema usijali, boxer zangu mamangu amezifua tayari. Umeona eh? Naomi akasema mamako amezifua kwa nini? Akasema ah, mamangu anapenda sana kufua boxer zangu. Umeona? Basi Naomi akasema sawa usijali. Akawa amemfuata mamake na nani? Na mamake na Allen. Akamwambia kwamba samahani mama, nilitaka nifue boxer za Allen lakini sijaziona. Nilikuwa nauliza ziko wapi? Mamake akasema nimeshazifua, mimi napenda sana kufua boxer za mwanangu, kwa hiyo usijali. Naomi akasema mama sikiliza, kwa sababu mimi nipo, hauna haja tena ya kufua hizo boxer za Allen, nitakuwa nafua mwenyewe usijali eh. Kwa hiyo kuanzia leo naomba uweze kuniachia hilo jukumu. Basi mamake na Allen akasema sawa, lakini akawa anamwangalia huyu binti kwamba vipi, yani ni kama vile anahisi kama vile huyu binti anataka kumnyang'anya mapenzi ya mwanae na yeye. Basi leo amelala huku jamaa yetu akawa hapati usingizi. Unaambiwa alivyomuona Naomi amelala, yeye akaamka akaenda zake chumbani kwa mamake. Akamwambia mama, samahani, mimi sipati usingizi, nataka nilale pembeni yako. Mamake akasema sawa mwanangu, lala. Basi unaambiwa akalala hapo usiku mzima kwa mamake. Pamekucha, Naomi anaamka asubuhi na shangaa mbona Allen hayupo na leo sio siku ya kazi. So akaamka ikabidi aanze kumtafuta Allen. Ameenda chooni, ameenda sebleni, ameenda jikoni, hajampata. Akaenda kumgongea chumbani mamake na Allen. Amemgongea hapo, amemgongea mamake na Allen akatoka. Akaenda kumwambia vipi? Akasema samahani mama, sijamuona Allen. Basi mamake na Allen akasema Allen yuko hapa amelala, unaambiwa fofofo. Uwaga akikosa usingizi anakuja kulala na mimi kwa sababu mimi nampatia faraja, analala. Akasema okay, basi sawa, nilikuwa namuulizia tu. Naomi akajifanya kama vile hajashangaa, lakini akaja chumbani. Akanashangaa hivi huyu ni mtu aina gani? Allen ametoka chumbani kwa mama yake, amekuja chumbani kwa mpenzi wake sasa. Ikabidi Naomi amuulize, akasema baby, ina maana wewe unaenda kulala kwa mama yako? Hichi ni kitu ambacho mwanaume wa umri wako hawezi kufanya. Jamaa akasema kwamba ya, nikiwa sina usingizi naenda kwa mama yangu. Huwaga napataga stress, lakini nikiwa kwa mama yangu nasikia faraja. Basi Naomi akasema ina maana kwa hiyo ukilala na mimi hapa mimi sikupatii faraja, si ndio? Mbona unaongea maneno ya uchungu sana ambayo yananiumiza mimi moyoni mwangu na wewe ufikirii? Jamaa akasema kwani shida iko wapi? Nimelala kwa mama yangu, kwani tatizo ni lipi hapo? Hichi ni kitu ambacho Naomi kazidi kumuumiza zaidi na akawa anajiuliza huyu jamaa ana kitu gani ambacho kinaendelea na huyu mwanamke. So leo ilikuwa ni mikakati ya kupanga harusi yao, akaja huyu mtu ambaye anafanya mikakati ya kuandaa mambo ya harusi. So akaja hapa wakawa wanapanga vazi ambalo watalivaa. So mamake na Allen akawa amechagua vazi la cream pamoja na grey, lakini yeye Naomi alikuwa anataka kuvaa pinki. So mamake na Allen akamweleza Allen kwamba nimechagua haya mavazi mtayavaa na yatapendeza sana kwa sababu ni mavazi fulani hivi unique kinoma. Naomi akasema mimi nataka pinki, sitaki hizo kala ambazo umezichagua wewe. By the way, mimi ndo bibi harusi. Basi mama yake na Allen akasema mimi ndo mama wa bwana harusi, kwa hiyo mimi nimechagua haya mavazi ndo atakuwa mazuri. Basi hata huyu designer akasema alichochagua mama ni sahihi zaidi. Basi unaambiwa Naomi akasema mimi nimesema mimi ndo bibi harusi, kwa hiyo nachagua ninachokitaka. Allen akawa amemsupport mama yake akasema alichosema mama ni sawa. So ikabidi Naomi apate hasira akasema mbona mnanipangia cha kufanya kati mimi ndo mwenye harusi? Mama yake na Allen akasema na mimi ndo mama wa mwenye harusi. So Naomi akawa ameamka akasema msinipangie cha kufanya, kama ondoka zake. Umeona? Sasa hichi ni kitu ambacho Allen akaona kama vile ni kime kuwa ni disrespect. Akamfuata Naomi akamwambia unaongea vile mbele ya mtu kwa mamangu. Naomi akasema haiwezekani ananipangie mimi cha kuvaa siku ya harusi yangu. Umeona? Hichi ni kitu ambacho mimi sielewi. Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi eh? Mnanifanyia yote nimekubali, hata harusi yangu mnipangie. Jamaa akasema nishasema mamangu mimi ndo anaamua kila kitu. Kwa hiyo kama mamangu ameamua kila kitu kinaenda alivyoamua yeye. Umeona? So hichi ni kitu ambacho Naomi akasema anaona kama vile mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa. Umeona? So jamaa akawa ameamua hicho alichoamua na akaondoka zake. Unaambiwa leo Naomi akawa amempigia simu ndugu yake mmoja akamwambia kwamba nifanye vipi kwa sababu ninachofanyiwa kwenye hii nyumba mimi sielewi. Umeona huyu jamaa yani mama yake amemweka mbele kwenye kila kitu. Basi huyo mtu akamshauri kwamba inabidi uanze kufanya vitimbwi ambavyo ni kama vile ushindani wa wewe na mamake na Allen, ile Allen anafahamu kwamba wewe ndo anatakiwa kusikiliza zaidi. Basi leo unaambiwa huku Allen alikuwa na mama yake na wana discuss mambo ya biashara kwenye kampuni yao, kuna mkataba walikuwa wanataka kuupokea. So mamake na Allen akamwambia huu mkataba sio mzuri, inabidi usiusaini kwa sababu utatuletea hasara kwenye kampuni. Basi unaambiwa Allen anamsikiliza mama yake kwenye kila kitu, Mama, shia, ndio maana mimi kila kitu nakuletea wewe, basi siwezi kusaini huu mkataba, naomba nikalale zangu na iacha laptop yangu hapa. Kama ameenda chumbani kwa mpenzi wake, muda umeenda mpaka mwenyewe Naomi amelala muda huo hapo, lakini kuna kitu ambacho Naomi alikifanya kupitia huo mkataba ambao wao wanaofanya. So jamaa yetu amekuja chumbani huku baada ya kutoka kwa mama yake, akajifanya vile kama anataka kufanya mapenzi na nani, na Naomi. Naomi akasema mimi sijisikii leo kufanya mapenzi, naomba uniache nilale. So leo pamekucha asubuhi, mamake na Allen anapigiwa simu na jamaa mmoja anaitwa Mr Benjamin, ni mkurugenzi wa kampuni yao. So akampigia simu na akamwambia kwamba kuna mkataba ambao tumekubaliana tusisaini, nyie mmesha saini. Kitu gani ambacho kinaendelea? Mnafahamu lile dili ni dili la hasara, umeona? So mamake na Allen akawa anajiuliza, Allen sishamwambia sisaini huo mkataba, amesaini vipi sasa? So leo ikabidi Allen anavyojiandaa kwenda ofisini, mamake akamwambia kwa nini umesaini ule mkataba na tushakubaliana tusisaini? Allen akasema, mama, kama tulivyoongea mimi sijasaini chochote, umeona? Hichi ni kitu ambacho mamake na Allen akawa amechukia sana, akasema hujasaini wakati nimeona saini yako pale mtu amesaini, umeona? Allen akasema mama, uniamini eh? Mimi sijasaini chochote, umeona? Mamake na Allen akawa amechukia sana, akaenda chumbani. So Allen akasema mama, uniamini? Hichi ni kitu ambacho kikamchanganya sana, na alivyoenda ofisini leo akawa amerudi nyumbani amechukia sana, ameenda kwa Naomi pale akawa amenuna, na Naomi akamwambia vipi, mbona kama vile uko sawa? Jamaa akasema kwamba kwa mara ya kwanza mamangu aniamini, mimi sijasaini ule mkataba, nashangaa nani amefanya vile. So Naomi akasema kwamba ni ngumu kukuamini kwa sababu saini ile ni ya kwako, kwa hiyo unasemaje hujasaini wewe? Basi Allen akasema hata wewe pia uniamini. Ikabidi Naomi amwambie hapana, mimi nakuamini mpenzi wangu, naamini kwamba hujasaini, lakini inawezekana mama tu ana worry kwa nini ile saini ni ya kwako, unasema wewe hujasaini. Basi usijali, kila kitu kitakuwa sawa, umeona? Kumbe bwana Naomi ndo alifanya mpango wa kuweza kumtafuta haka aweze kutengeneza saini kama ya Allen na ule mkataba uweze kusainiwa. So hichi ni kitu ambacho mamake na Allen na kuamini, akampigia mmoja kati ya mahackers pia akamwambia kwamba naomba ufuatilie kila kitu ambacho kimeweza kufanyika kwenye hizo document, afu niambie ni nini ambacho kimeendelea. Basi unaambiwa leo Naomi alikuwa amemwandalia chai Allen kwa sababu mamake na Allen alikuwa na hasira bado na Allen. So akamwambia kwamba kunywa chai hii hapa nimekuandalia, usijali mamako leo akuandalia chai. So Allen hapa anajiuliza, mama kwa nini leo niandalie chai mimi? Akawa na sita kunywa hii chai ya Naomi, lakini ikabidi tu afanye hivyo hivyo. Basi leo kunaambiwa mamake na Allen akamfuata Naomi jikoni akamwambia mfanyakazi kwamba hebu tupishe. Akamwambia kwamba hivi unadhani mimi sitofahamu kitu ambacho umekifanya, si ndio? Naomi akasema unaongea kitu gani mama? Akasema unielewi. Umetafuta mtu kwa ajili ya kusaini mikataba ambayo Allen anatakiwa kusaini. Umeona? Naomi akasema hapana, mimi sijafanya, afu sielewi unachokiongea. Mama yake akasema usinifanye mimi mjinga wewe, mimi ni mtu mzima. Hebu angalia mikataba afu wewe ndio utaelewa kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Akaangalia kweli ile mikataba akakuta amebambwa, yani yeye ndo alifanya vile. So akaanza kumuomba msamaha mama yake na Allen. Mama yake na Allen akasema hivi wewe mkuja kwenye familia yetu uweze kutugombanisha mimi na mwanangu. Unafahamu ile kampuni tume struggle kiasi gani kuweza kuitambulisha mpaka kuifikisha pale ilipofika leo. Wewe unataka uje kudestroy kwa siku moja tu. Hivi una akili kweli? Mapenzi ya mama na mtoto huwezi kuyaharibu wewe. Umenielewa? Wewe ni mjinga. Basi Naomi akamwambia mama, naomba uweze kunisamehe kwa sababu mimi nilifanya vile ili niweze kupata attention ya Allen. Amekuwa akikufikiria wewe sana, amenisahau mimi. Naomba uweze kunisamehe na usimwambie hicho kitu. Usimwambie kabisa kwa sababu atanichukia sana. So Naomi akawa na wasiwasi kwamba mamake na Allen labda atamwambia Allen kuhusiana na yeye kuweza kuhack na ionekane kama Allen ndo amesaini ile mikataba na mamake na Allen akamchukia Allen. Basi leo huko Allen ametoka kazini akamwambia mama, bado uniamini kwamba mimi sijasaini ile mikataba? Mamake na Allen akasema hapana, nakuamini, nimeongea na Mr Benjamin amesema kwamba kuna mtu alihack. Umeona? Jamaa akasema alihack? Nani huyo alihack? Akasema usijali, usijali, mambo isha solve, kwa hiyo achana nayo. Basi kweli unaambia mamake na Allen na kumwambia Allen kwamba Naomi ndo alifanya vile. Basi jamaa amekuja chumbani leo akamkumbatia Naomi akasema sikiliza, mamangu ameshatoa hasira kwangu, umeona? Nimefurahi sana, unaambiwa, akamkumbatia hapo. Basi hichi ni kitu ambacho Naomi kazidi kuumiza kwamba huyu jamaa mamake akikasirika na mimi ananikasirikia, umeona? So jamaa kama amefurahi anasema yes, mama ameshafurahi, umeona, amenisamee. Naomi akawa anajiuliza, huyu ni mwanaume aina gani jamani, umeona? So leo ametoka huku juu chumbani ameshuka chini akakuta Allen anacheza na mama yake, na imagine wanakatikiana mpaka viuno hapo. Hichi ni kitu ambacho Naomi akawa anajiuliza hivi mama na mtoto wanaweza kufanya hivi? Mbona mimi sielewi hao wanafanya kitu gani? Umeona? So akawa anaona kama vile ni normal, lakini ndani ya moyo wake anashangaa wanafanya kitu gani hawa watu. Umeona? So wao wanaona wanafanya kitu kizuri na wanasema njoo tucheze wote. So ikabidi leo Naomi amuulize yule dereva taxi amuite hapo na amwambie kwamba da, hivi inawezekanaje mama na mtoto wanakaa wanakatikiana? Hivi kweli haya mapenzi ya mama na mtoto kweli? Hivi huyu mwanaume, hivi mimi ni mjinga kiasi cha kwamba namwamini kiasi hiki hapa, kwa nini siachane naye? Basi dereva taxi akaambia kwamba wewe nakushangaa kwa nini unang'ang'ania kuwa na wewe mwanaume, inabidi uachane naye ufanye mambo yako mengine. By the way, wanaume wapo wengi sana, hata mimi ni mwanaume ambaye nakupenda na nafaa kuwa na wewe. Ikabidi hapa Naomi amshangaa akamwambia, yaani wewe baada ya kunishauri unaanza kusema eti wewe ni mwanaume ambaye unanifaa, mbona sikuelewi na wewe eh? Ina maana kumbe wewe siku zote unanishauri kwa sababu unataka pia kuwa na mimi. Hichi ni kitu ambacho kikamchanganya Naomi, akaamua kuondoka zake hapo. Basi unaambiwa siku ya leo anarudi nyumbani anakuta Allen pamoja na mama yake Wanasukana hapo, yani wanapiga story, wanaangalia TikTok, wanacheka, wanafurahi, kitu ambacho Naomi ndio anatakiwa akae na mpenzi wake wacheke, wafurahi kama hivi. Lakini cha ajabu ni kwamba Allen anafanya na mama yake. So Naomi akaja hapa akawaangalia, akawasalimia mamake na Allen akasema umerudi? Akasema ndio nimerudi mama, niko chumbani. Akawa ameenda chumbani. So alivyoona hivi vitu vinaendelea na akaona hapana, haiwezekani, mimi inabidi tu niondoke zangu kwa sababu hichi ni kitu ambacho kitaniumiza. Umeona, tukioana haya maisha ambayo tunaenda kuishi ni maisha ya muda mrefu sana, siwezi nikavumilia haya mambo. So leo akawa amelia sana hapo na ikabidi achukue maamuzi magumu tu ya kuweza kufanyaje, ya kutaka kuondoka. Baadaye hapo unaambiwa Allen na mama yake wamepitiliza, wakawa wamelala hapo. Mama yake na Allen akashtuka akamwambia, wewe amka, nenda kwa mke wako chumbani. Basi jamaa amepandisha chumbani kule na akamkuta Naomi analia. Akasema unalia nini Naomi? Naomi akasema sikiliza nikwambie Allen, siku zote nimekaa hapa nimekuwa nikikuvumilia, nimekuwa nikivumilia kitu ambacho umesema ati nivumilia haya mapenzi ya mama na mtoto, lakini naona kama vile mambo yameshanishinda, nimeshindwa kuvumilia, moyo wangu ni mdogo, lakini pia naona kama vile forever ni muda mrefu sana, kwa hiyo siwezi nikavumilia mambo ambayo utakuwa unafanya. So nimeona ni bora tu niweze kurudi nyumbani kwetu, labda nitapata mwanaume ambaye atanifaa. Nakupenda sana lakini nimeshindwa kuvumilia. So akachukua mabegi yake akawa ameondoka zake. Umeona Allen akawa anajiuliza huyu mwanamke kwa nini anafanya hivi? Akata anashuka hapa Naomi anamkuta mamake na Allen. Mamake na Allen anamuuliza unaenda wapi? Basi ikabidi Naomi amwambie kwamba mama, naomba uweze kunisamehe kwa kitu ambacho nilikuwa najaribu kukifanya kwenu nyie. Najua mnapendana sana. Nilikuwa najaribu kama kuwatenganisha hivi ama kupunguza mapenzi ya kwako kwa Allen na Allen apunguze mapenzi ya kwako ya kwake kwako ili niweze kupata mimi mapenzi kama mke, lakini naona kama vile ni ngumu na inaonekana kama vile mimi nataka niharibu familia yenu. Kwa hiyo naomba uweze kunisamehe na mimi nawaacha muweze kuwa na maisha mazuri na labda utapata mwanamke ambaye atakuelewa. Basi mamake na Allen akamwambia, sikiliza Naomi, naomba ukae hapa. Akasema nishakata ticket, natakiwa niondoke. Mamake na Allen akasema no, sikiliza nikwambie, naomba unipe dakika 10 niende kuongea na Allen na kukuta hapa. Basi Naomi akasema sawa. Mamake na Allen akawa amepanda chumbani kwa Allen kule, akaanza kumwambia Allen, sikiliza nikwambie kitu. Nimekaa nimefikiria mimi kama mama yako, nimeona kama vile mimi nakosea sana. Umeona? Ni kweli nakupenda na wewe unanipenda sana mimi kama mama yako, na tokea baba yako afariki ni mtu ambaye nimekuwa nikikuangalia wewe kama mtu ambaye umekuwa kama replacement kwenye moyo wa mimi kwenye moyo wangu, kwenye nafasi ya mume wangu. Kwa hiyo nimekuwa nikikupenda too much na naona kama vile haya mapenzi yanakufanya wewe uanze kulemaa, kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye utakiwa na familia yako sasa hivi. Umeona, miaka 32 sitakiwi kukufanyia mambo anayokufanyia, na mwanamke wako anaonekana kama vile amechukizwa sana na haya mambo anayofanya, na nimefikiria kama mzazi, nimeona kama vile ni nakosea. Kwa hiyo naomba uweze kumsikiliza Naomi na upunguze mapenzi yako kwangu na uweze kutengeneza familia yako. Naomba uweze kuongea na Naomi, labda atakuelewa. Basi wakashuka chini hapa na ikabidi mamake na Allen amueleze Naomi, akasema kwamba unajua babake na Allen anaweza kupata ajali ya gari muda mrefu sana, na Allen alikuwa mdogo sana, kwa hiyo nilikuwa ni mimi na Allen mpaka ninavyomkuza mpaka leo hii hapa. So mapenzi ambayo nilikuwa namuonyesha ni makubwa sana, na nimeona kama vile yameanza kuwa too much, ambayo nikasahau kwamba huyu atatakiwa kuwa na mpenzi ama mke baadaye. Kwa hiyo naomba uweze kumsamehe, na Allen nishaongea naye atakuelewa. So Allen naye pia akasema naomba uweze kunisamehe Naomi, labda nilikuwa nakosea sana kweli, lakini ufahamu tu yalikuwa ni mapenzi ya mama na mtoto, na naomba niweze kukwambia kwamba ndayapunguza na nitakuwa nakuzingatia wewe zaidi kama mke wangu mtarajiwa. Naomba unisamehe na usiondoke sehemu yote kwa sababu tumeshatoka mbali. Umeona? So Naomi akasema kwamba kama mmekubaliana hivyo, mimi ninachotaka kutoka kwako ni wewe kuniona kama mke wako, kama mpenzi wako, unipe nafasi. Sisemi kwamba nataka nikutenganishe na mama yako, hapana, lakini nataka unipe nafasi kwenye moyo wako kama mke wako, umeona? Kama mtu ambaye unataka kuishi na mimi milele, umeona? So Allen akawa amemsikiliza mpenzi wake na akamwambia kwamba sawa, na akamwambia mamake, mama, Naomi ameshatafuta nyumba kwa ajili ya mimi na yeye kuweza kuishi. Kwa hiyo nadhani kama itapendeza kesho tuweze kuondoka tuweze kuhamia kwenye nyumba yetu. Mamake akasema sawa, mimi nimekubaliana na hilo, na hata yale ambayo aliyapanga kuhusiana na ndoa yake, kila kitu naomba akiweze kufanyika kama vile Naomi alivyokihitaji, na muweze kunisamee mimi pia. Basi mamake na Naomi akawa, I mean, mamake na Allen akawa analia sana hapo. Basi unaambiwa Allen akamwomba msamaha Naomi, na Naomi wakawa wamekumbatiana wote hapo, na mambo yakawa yameisha hapo. Kwa hiyo wakawa wamemaliza kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya hapo, na Allen akawa amebase kwa mke wake zaidi. So hii ni movie yetu ambayo ina mafunzo makubwa sana. Mimi umejifunza nini wewe binafsi na ushakiona hichi kitu kwa mtu yoyote kwenye jamii yako? Mimi ni Salus CK. Make sure umesubscribe kama hujasubscribe, lakini pia usiache kuwa na mimi kila siku kwenye kupata movie kali zaidi. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.